Tunashukuru kwamba tangia maonyesho yameanza, haya maonyesho yameanza tarehe 16 mwezi huu na tumezindua jana rasmi, lakini tunashukuru kwamba TCCIA na marafiki wengi nje ya nchi. Kwa ajili TCCIA ni mwanachama wa International Chamber of Commerce, World Confederation of Chambers, ambao tuna wanachama ni nchi zaidi ya 150 duniani. Kwa hiyo baada ya maonyesho haya kuanza, marafiki zetu wa nje ya nchi wamekuwa wakitembelea hapa kwenye maonyesho yetu. Kama mlivyoona, tumekuwa na marafiki kutoka nchi mbalimbali tangia jana na juzi wametembelea, na leo hii tunafurahi kwamba tumetembelewa na ugeni kutoka Norway ambao wamekuja maalum kwa ajili ya kuangalia maonyesho haya, na wamefika jana na kesho wataondoka baada ya kuwa wameona haya maonyesho. Na kikubwa ni kwamba tunategemea kwamba maonyesho kama haya yatasaidia kwenye uvutiaji wa wawekezaji zaidi kutoka nje ya nchi, hasa kutoka kwa nchi ambazo ni marafiki wa TCCIA. Chemba rafiki wa TCCIA tunajaribu kuwapa taarifa na kama mnavyoona wana respond.
Eivind Fjeldstad ni kiongozi ya Norwegian African Business Association, NABA. Mimi ni hapa hapa tembea kwa sababu nafikiri biashara ni muhimu na biashara ya Norway na Tanzania ni muhimu sana. So samahani na sema Kiswahili kidogo tu, lakini we are hoping to bring more Norwegian companies to Tanzania to kufanya more biashara hapa. Ni muhimu.
Mkurugenzi wa TCCIA. Nashukuru tuna mgeni kutoka Norway. Mgeni huyu anatarajia kuleta wafanyabiashara mwakani mapema sana. Kwa hiyo lengo la kufika hapa ni kuweza kukutana na makampuni ya Tanzania, lakini pia basi kukutana na regulatory agencies za serikali kama EPZA, ambao mwisho wa siku hawa wawekezaji ambao wanatarajia kuja nao EPZA tunatarajia kwamba wataweza kuwa na msaada mkubwa kwa wawekezaji, lakini pia kuna BRELA, kuna wengine ambao watataka kuwasiliana moja kwa moja na BRELA. Kwa hiyo mgeni huyu ameweza basi kupata contact za BRELA, lakini kuhojiana na BRELA maalum kwa ajili ya wageni ambao wanatarajia kuja mwakani kuwekeza katika nyanja mbalimbali za umeme na gesi.